Ambazo unazipata hapa ndani ya TV47. Kwingineko, bei ya gesi ya kupikia imeshuka kwa shilingi 500. Mtungi wa gesi wa kilo 13 uliokuwa ukiuzwa kwa shilingi 3,000 sasa unauzwa kwa shilingi 2,500. Hii ni baada ya serikali kuanza kutekeleza sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kodi ama ukipenda matozo ya bidhaa VAT ambayo yamepunguzwa kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Wakenya wameelezea kufurahishwa kwao na hatua hiyo, huku wakiitaka serikali kupunguza bei ya bidhaa zingine muhimu. Daniel Kihoro na taarifa hiyo.
Tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu, Rais William Ruto aliwaahidi Wakenya kuondoa ushuru wa gesi ya kupikia ili kuwawezesha wananchi kupata gesi ya bei nafuu. Kauli hiyo sasa ikionekana kuzaa matunda. Timothy Manyara ni mkazi wa Narok.
Na tumefurahia kwa hii serikali kwa sababu imetuteremshia gas. Last year ilikuwa almost 2K, sasa hii tuna refill hata na 1,000. So hiyo serikali imetusaidia sana kwa pande ya gas.
Kwa upande wa wauzaji, mitungi ya gesi ya kilo 13 na kilo 6 ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 3,000 na shilingi 1,500. Kwa sasa wanauza shilingi 2,500 na shilingi 1,000 mtawalia.
Wakati waliteremsha gas, wa customers walirudi kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kununua gas. Hii mtungi pia imeteremka kwa sababu ilikuwa kitambo hukuwa una afford kununua mtungi, na saa hii unaweza, watu wote wanaweza afford kununua.
Je, bei ya gesi kupungua ni suluhu kwa matatizo ya Wakenya?
Lakini sasa shida imeteremshwa, unga iko juu. Hii gasi hata kama imeteremshwa nitapika nini? Ndio na hii gasi nitaitumia na nini? Si unga iteremshwe ndio niweze kupika na hii, niweze kutumia hii gasi.
Sasa mimi nilikuwa na expect gasi ifike kitu 900 ama 800, lakini sasa unaenda nakwambia 1150. Sasa hata ukiuliza mtu kuna offer ama labda kama ya 50 bob juu, mtu akanakwambia hapana.
Hawezi kupatia watu hadithi hadithi hapa ati pesa mfukoni, pesa nini, gasi teremka. Pesa mfukoni saa ngapi? Maisha ngumu.
Kwa sasa Wakenya watasubiri serikali iweke mikakati itakayopelekea gharama ya maisha kushuka. Hii ni baada ya Rais Ruto kutangaza hapo jana kuwa kuwekeza kwa kilimo ndiyo suluhu pekee kwa gharama ya juu ya maisha. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, hivi